Afrika Mashariki imetimia saa 12 kamili asubuhi sawia na saa 11 kamili Afrika ya Kati na eneo la Maziwa Makuu. Hujambo, mimi ni Skola Kisanga na msikilizaji, karibu katika Amka na BBC. Katika Amka na BBC asubuhi hii, Marekani yasema kufufua mkataba wa nyuklia wa Iran kuna karibia sasa kuliko ilivyokuwa wiki mbili zilizopita. Mahakama ya Juu nchini Kenya ina siku 14 kusikiliza na kutoa uamuzi baada ya muungano wa Azimio la Umoja jana kuwasilisha shauri la kupinga matokeo ya uchaguzi wa urais wa Agosti 9.
Tungependa kura zihesabiwe tena. Kwa hivyo ile tume yenyewe ni lazima kwanza ikae chini, yaangalie makaratasi tena, yajue ni ya gani ambayo yaweza kuaminika na ambayo hawezi kuaminika.
Tanzania leo inafanya sensa ya watu na makazi ambayo hufanyika na taifa hilo kila baada ya miaka 10.
Siku ya sensa ni maalumu ambayo kwa kawaida inatokea mara moja tu kila baada ya miaka 10. Sensa zilizopita zilifanyika katika miaka 1967, 1978, 1988, 2002 na 2012.
Jumanne leo msikilizaji, Agosti 23. Karibu, lakini kwanza nampisha mwenzangu Fatuma Abdallah kulia kwangu hakusomea muhtasari wa habari za ulimwengu.
Shukran Skola. Rais wa zamani wa Marekani Donald Trump amemtaka jaji kusimamisha uchunguzi wa idara ya haki kuhusu nyaraka zilizonaswa nyumbani kwake katika msako wa shirika la upelelezi la Marekani FBI. Katika kesi ya madai, jopo lake la wanasheria liliomba mwanasheria huru ateuliwe kusimamia hati ambazo maafisa wa FBI waliondoa Mar-a-Lago huko Florida mwezi huu. Seti 11 za nyaraka za siri zilichukuliwa kwenye makazi ya Trump Agosti 8 mwaka huu. Florian Kaijage na maelezo zaidi.
Jana Jumatatu, mawakili wa Trump waliomba kwamba wakili huru ateuliwe ili kubaini ikiwa nyaraka zilizochukuliwa zinalindwa na haki ya utawala ambayo inaruhusu marais kuzuia mawasiliano fulani yasitolewe kwa umma. Mawakili kama hao kwa kawaida huteuliwa katika kesi za jinai ambapo kuna wasiwasi kwamba baadhi ya ushahidi unaweza kulindwa chini ya upendeleo wa wakili kwa mteja wake au ulinzi mwingine ambao unaweza kuufanya usikubalike mahakamani.
Polisi katika jimbo la Ogun kusini magharibi mwa Nigeria wameonya kwamba muuaji wa mfululizo yuko huru katika eneo la Remo kusini mwa jimbo hilo. Msemaji wa polisi katika eneo hilo Abimbola Ayeyemi amesema bwana huyo hujifanya mwendesha bodaboda na kuwachukua wanawake kisha kuwapeleka katika eneo la pekee, kuwabaka na kuwaua kikatili. Ayeyemi ameongeza kuwa polisi wanafanya kila kitu kumkamata mshukiwa huyo, lakini watu lazima wawe makini na waendesha bodaboda katika eneo hilo, haswa nyakati za usiku. Marekani inasema kufufua makubaliano ya nyuklia ya Iran kumekaribia sasa kuliko ilivyokuwa wiki mbili zilizopita. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani Ned Price amewaambia waandishi wa habari kwamba Washington imetiwa moyo na kitendo cha Iran kukatiza madai ya kuondoa walinzi wa mapinduzi ya Iran katika orodha ya mashirika ya kigeni ya kigaidi ya Marekani. Na mmiliki wa magari ya Tesla Elon Musk amempa bosi wa zamani wa Twitter Jack Dorsey hati ya kisheria kufika mahakamani kama sehemu ya mzozo wake na kampuni hiyo ya mitandao ya kijamii. Musk anajaribu kujiondoa katika mpango wa kununua mtandao wa Twitter kwa dola bilioni 44. Mawakili wake wanatumaini kuwa Dorsey atasaidia kuunga mkono hoja yao kwamba kampuni haikuwa mwaminifu kuhusu wingi wa akaunti gushi kwenye jukwaa lake. Twitter inasema Musk anasumbuliwa na kile inachokiita majuto ya mnunuzi. Hii ni BBC.
Ni muhtasari wa habari za ulimwengu uliowasilishwa kwako na mwenzangu Fatuma Abdallah. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM na redio ya shirika wetu, internet pia katika bbcswahili.com. Matangazo ya msikilizaji kujia moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook, rambaza tu mtandaoni, andika BBC Swahili. Mimi ni Skola Kisanga. Marekani imesema kufufua mkataba wa nyuklia wa Iran kuna karibia sana kuliko ilivyokuwa wiki mbili zilizopita. Hatua hii inakuja kufuatia kauli ya Rais Joe Biden hivi karibuni kudai kwamba Marekani itatumia nguvu zake zote kuhakikisha inazuia Iran kupata silaha za nyuklia. Leonard Mubali anaeleza zaidi.
Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani Ned Price amewaambia waandishi wa habari kwamba Washington imetiwa moyo sana na hatua ya Iran kuachana na matakwa ya kuondoa walinzi wa mapinduzi ya Iran katika orodha ya shirika la kigaidi la kigeni la Marekani.
The president has been clear. He's been consistent that he will not lift the terrorism designation.
Rais amekuwa wazi, amekuwa na msimamo thabiti kwamba hawezi kuunga mkono ugaidi ama kuupa nafasi ugaidi.
Iran's demand that we do so has been removed from the latest version of the text.
Iran inatutaka tufanye hivyo, lakini Suala hilo limekwisha ondolewa katika ujumbe mpya uliotolewa, na sehemu ya sababu ni kwamba makubaliano yapo karibu kufikiwa kuliko ilivyokuwa majuma kadhaa yaliyopita, lakini matokeo ya majadiliano yanayoendelea yanasalia kuwa katika utata kutokana na tofauti zinazoendelea kuwepo.
That we have seen. And that's part of the reason why a deal is closer now than it was 2 weeks ago. But the outcome of these ongoing discussions still remains uncertain as gaps do remain. The outcome of these ongoing discussions still remains uncertain as gaps do remain.
Hata hivyo, msimamo huu wa Marekani dhidi ya Iran na umiliki wa silaha za nyuklia upo wazi kabisa, ambapo katika mazungumzo ya hivi karibuni kati ya Rais Joe Biden na Waziri Mkuu wa Israel Yair Lapid yalibainisha wazi kwamba pande hizo zote mbili hazina imani na Iran katika swala zima la silaha za nyuklia. Israel kwa upande wake inauona mpango wa nyuklia wa Iran kama tishio kubwa la usalama wao, japo kwa Iran wenyewe wameendelea kusisitiza mara kadhaa kwamba mpango huo hauna madhara.
Ni taarifa yake Leonard Mobali. Muungano wa Azimio la Umoja nchini Kenya jana uliwasilisha shauri la kupinga matokeo ya uchaguzi wa urais uliofanyika Agosti 9. Jopo la mawakili na viongozi wa muungano huo wakiongozwa na Raila Odinga waliwasili mahakamani wakiwa na lori lililojaa makasha ya nyaraka mbalimbali za ushahidi. Mahakama ina siku 14 za taratibu zote ikiwemo kusikiliza na kutoa uamuzi. Tume ya Uchaguzi na Mipaka nchini Kenya IEBC Agosti 15 ilimtangaza William Ruto mshindi kwa asilimia 50.49 dhidi ya asilimia 48.85 za Raila Odinga katika uchaguzi mkuu uliofanyika Agosti 9. Mshauri mkuu wa mwanasiasa mkongwe Odinga ambaye anaitwa Paul Mwangi anasema kwamba wana uhakika kuna kesi ambayo wana uwezo wa kupata ushahidi.
Tungependa kule zihesabiwe tena, lakini kuna shida moja ya kwamba yale makaratasi ambayo tayari washa tengeneza, washafanya ukarabati, ndio watataka kuleta yatumike katika ule katika kuhesabu kura tena. Kwa hivyo ile tume yenyewe ni lazima kwanza ikae chini yaangalie makaratasi tena, yajue ni ya gani ambayo yaweza kuaminika na ambayo hawezi kuaminika. Shida la pili ni kwamba tume lenyewe kuna sasa wasiwasi ya kwamba kama wanaweza wenyewe kuwa wakifanya kazi kama timu moja. Yaonekana ya kwamba yale mashida ambayo katika hilo tume ni kwamba hawawezi kukaa chini tena, kuwa wataweza kufanya kazi kwa kusikizana. Kwa hivyo labda mwishowe itabidi sasa koti yenyewe iamue kwamba ule uchaguzi urudiwe.
Mshauri huyo wa Bwana Raila Odinga kadhalika na amewahakikishia Wakenya na dunia kwamba wao hawana nia ya kusababisha vurugu nchini Kenya, japo hiyo haimaanishi kwamba hawatachukua hatua stahiki za kupinga uchaguzi huo kwa njia za kisheria.
Kutoka mwanzo Raila Odinga amesema na ameambia wafuasi wake na ameambia taifa mzima ya kwamba sisi ni watu wa amani na tuwezi kuleta vurugu mambo ya uchaguzi. Sikusema kwamba hatutaendelea kuteta kama ndio itakuwa jambo la koti kusema kwamba la kubaliana na ile tume. Lazima tutaendelea katika kupigana na mambo ya ufisadi katika uchaguzi, na ndio mpaka tulete zile reforms ambazo zitaweza kutengeza demokrasia yetu katika mambo ya uchaguzi.
Na upande wa mrengo wa
Jaji huyo amewekeza pakubwa kibinafsi na kitaaluma katika kupata haki za makundi ya wachache, hasa jamii ya Wasomali nchini humo. Watano ni Jaji Daktari Smokin Wanjala ambaye amekuwa miongoni mwa majaji wa mahakama ya juu ya Kenya tangu mwaka 2011. Kabla ya kuteuliwa katika mahakama ya juu ya Kenya, Jaji Wanjala aliwahi kuwa mhadhiri wa sheria na baadaye mhadhiri mwandamizi katika chuo kikuu cha Nairobi kwa takriban miaka 20. Anajulikana kwa kusimamia utungaji na uandishi wa kile ambacho kimekuwa maarufu kwa jina la ripoti ya Ndung'u. Ilikuwa ni ripoti juu ya ugawaji haramu wa ardhi ya umma. Wa sita ni Jaji Njoki Ndung'u wa mahakama ya juu ya Kenya. Yeye pia ni wakili wa mahakama kuu ya Kenya. Aliwahi kufanya kazi kama wakili wa serikali katika ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Pia amefanya kazi kama mchambuzi wa kisiasa katika kudhibiti migogoro katika Umoja wa Afrika. Ndung'u aliteuliwa katika bunge la tisa na muungano wa National Alliance Rainbow Coalition NARC kuhudumu kama mbunge aliyependekezwa kati ya mwaka 2003 hadi mwaka 2007. Wa saba na wa mwisho ni Jaji Isaac Lenaola, ni mhitimu wa chuo kikuu cha Nairobi na shule ya sheria ya Kenya. Alijiunga na huduma ya mahakama mwaka 2003 na kufanya kazi kama jaji mkazi katika mahakama kuu za Embu, Meru, Machakos na Kakamega. Lenaola amewahi kuwa jaji na naibu jaji mkuu wa mahakama ya mwanzo, mfano mahakama ya Afrika Mashariki EACJ, Kuanzia mwaka 2011 hadi mwaka 2018 na kama jaji katika mahakama maalum ya Sierra Leone kuanzia mwaka 2013 hadi sasa. Pia ametajwa kuwa mwanasheria bora wa mwaka na tume ya kimataifa ya wanasheria ICJ.
Nam ni Hamida Abubakar, msikilizaji, na si Mariam Dudu Abdallah kama alivyokujuza hapo awali, akielezea ama akiwaelezea kwa kina majaji saba ambao wanatazamiwa kusikiliza kesi ambayo imekwisha kuwasilishwa mahakamani na Bwana Raila Odinga. Na moja kwa moja anaturejesha hapa studioni kulia kwangu yale ya Manchester United na yote ya kisport. Wana Man U tukawaamshe, maana watalala leo, watapitiliza. Karibu Shadrack Masasa.
Naam, shukrani sana Skola Kisanga. Ni kwamba ligi kuu ya kandanda ya England imeendelea tena usiku wa kuamkia hii leo Jumanne kwa mchezo mmoja pekee ambapo Manchester United walikuwa ni wenyeji wa Liverpool, na mchezo huo umemalizika kwa wenyeji United kuweza kupata ushindi wa bao 2-1. Mabao United yalipachikwa na wachezaji